أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. صدق الله العلي العظيم. Suratu Fatir, الآية السادسة. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kuweza kutupa taufik na kutupa baraka ya kuweza kuonana tena kwenye mwezi huu wa Rajab el-Murajjab, katika huu mwezi wa Rajab mtukufu, lakini kuonana tena vile vile kwenye mwezi huu ambao umegubikwa ni matukio mengi ya kihistoria ambayo huwa tunapenda kuyataja ili kuwakumbusha umma. Katika matukio hayo ni wilada ya al-Imamu al-Baqir alayhi salam ambayo ilikuwa mwezi mosi, shahadatul Imam al-Hadi iliyokuwa mwezi tatu, shahada ya al-Imamu Musa al-Kadhim iliyokuwa mwezi ambayo itakuwa mwezi 25, wilada ya al-Imam Muhammad at-Taqi ambayo ilikuwa mwezi 10, wilada ya al-Imam Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, Allahumma salli ala, ambayo itakuwa kesho kutwa mwezi 13, wafat wa Bibi Zainab bintu Amiri al-Mu'minin alayhi salam mwezi 15, mwezi 21 wilada ya Bibi Sakina binti al-Husayn alayha salam, mwezi 26 itakuwa ni wafat wa Abu Talib alayhi salam, mwezi 27 itakuwa ni yaumul mab'ath au siku ya Mi'raj, mwezi 28 ni msafara wa al-Imamu al-Husaini kuelekea Makka na baadaye Karbala, mwezi 29 itakuwa ni siku ya vita vya Tabuk. Kwa hivyo mwezi huu ni mwezi uliogubikwa ni matukio mengi na mazito na makubwa. Lakini katika upande wa a'mal, katika upande wa ibada, mwezi huu una ibada tatu muhimu. Ibada ya kwanza ni funga. Ni muhimu tukakumbushana na kuhimizana, kwa sababu kufunga siku moja tu katika mwezi wa Rajab Anayefunga anastahiki kwenda peponi. Anayefunga anastahiki radhi za Mungu kwa sababu ya kufunga siku moja tu. Sikuambii ukifunga siku tatu, sikuambii ukifunga mwezi mzima. Lakini vile vile katika ibada kubwa za mwezi huu ni istighfar, kumuomba Mungu msamaha kwa aina tofauti ambazo zimepokewa kwenye kitabu maarufu cha Mafatihul Jinan cha Sheikh Abbasul Kummi rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini vile vile adhiya, dua nyingi ambazo zimepokewa kutoka kwa Ahlul Bait zinazoombwa ndani ya mwezi huu wa Rajab. Baada ya kuyasema hayo, naomba khutba yetu ya leo, maudhui yetu iwe ni kaifa uharibu shaitan, vipi nitapambana na shetani, vipi nitapambana na kiumbe kinachoitwa shetani kwenye kipindi hiki kigumu, kwenye kipindi hiki kinachosumbua, kwenye kipindi hiki ambacho ni changamoto, kwenye kipindi hiki ambacho dunia imekuwa ni sawa sawa na kiganja cha mkono, kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha utandawazi, kwenye kipindi ambacho ni kipindi cha globalization. Kaifa uharibu shaitan, shetani tunaweza kupambana naye vipi? Lakini kabla ya kusema lolote la kwanza, napenda nigusie ya kwamba shetani vita vyake na wanadamu ni vita vimeanza muda mrefu, ni vita vimeanza siku nyingi, ni vita vimeanza kutoka siku Adam alayhi salam ameumbwa na kuletwa hapa duniani. Vita vya Ibilisi na mwanadamu vimeanzia hapo. Vita vya mwanadamu na Ibilisi vimeanzia hapo. Ibilisi akakataa kumsujudia Adam alayhi salam na akapinga, na sio hivyo tu, akatoa vitisho, akamwambia Mungu, nitahakikisha hawa watu wako na watoto wa Adam na wapoteza na waelekeza kwenye mrengo wangu na kwenye matakwa yangu, wote nitawabeba, nitawatia kwenye genge langu, sitobakia peke yangu kwenye kulaaniwa, sintobakia peke yangu kwenye laana ya Mungu, nitawabeba na watu wako wote. Mungu akamwambia, isipokuwa wale waja wangu wanaojitambua, waliokuwa macho, hao hutoweza kuwabeba. Lakini katika jambo la kusikitisha, katika jambo la kuhuzunisha, badala ya wanadamu, badala ya ummati Muhammad, badala ya watu hawa waliokuwepo leo kuchukua tahadhari na kiumbe anayeitwa shetani, tumekuwa mstari wa mbele kwenye kumuunga mkono shetani, mpaka Mungu anatuambia ya kwamba afatattakhidhunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu, hivi mnamfanya Ibilisi, mnamfanya shetani na watoto wake na viongozi wake ndiyo watawala kuliko mimi mnaniacha? Wa hum lakum adu, shetani na gurupu lake hawa ni maadui. Inakuwaje mnamkumbatia adui? Inna shaitana lakum adu fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sair, hakika shetani kwenu nyinyi ni adui, basi mfanyeni adui, kwa sababu siku zote shetani analingania gurupu lake kwenda wapi? Analingania gurupu lake kwenda motoni. Hili jambo la kwanza muhimu.
Lakini jambo la pili muhimu ni kitu gani ambacho hasa kinamsumbua shetani? Shetani ambaye anatusumbua na kutupa tabu na kutushawishi. Muda wa swala umefika, ananishawishi nisiswali mwanzo wa wakati. Swala ya alfajiri imefika, ananishawishi nisinyanyuke kutoka kitandani. Kipi kinamkera hasa shetani? Kuna mambo yafuatayo matano yanamkera sana shetani. Jambo la kwanza ni dhikrullah. Jambo la kwanza ni dhikrullah. Kitu cha kwanza katika vitu vinavyomkera shetani na vinavyomkimbiza shetani na vinavyomfanya shetani hana raha na hana uwezo ni dhikrullah, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu anasemaje katika Qur'an, katika Surat Al-A'raf aya 201, Allah Subhanahu anasema innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, hakika wale ambao ittaqau, wamemuogopa Mungu, idha massahum ta'ifun minash shaitani, linapojaribu kuwagusa wao kundi la shetani, tadhakkaru, ghafla wanamkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanapomkumbuka Mungu, result ni nini? Consequence ni nini? Fa idha hum mubsirun, haraka wanarudi kwenye utambuzi na uelewa kwamba hapa ni makosa, wanamtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza linalomuhuzunisha shetani, linalomfanya shetani akose raha ni dhikrullah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ehe, kwa sababu ya kumtaja Mungu kwa wingi mtu hupata utulivu, sakina, wiqar. Utulivu unapopatikana shetani anakuwa hana nafasi. Jambo la pili, italatu sujud, tendo la kusujudi kwa muda mrefu, kurefusha sijida, sijidatu shukuri na sijida nyinginezo. Jambo la tatu ni dhikru fadilati ahli lbait salawatullahi wasalamuhu alaihim. Katika hadithi ya Mtume Muhammad anasema sallallahu alayhi wa ali, wanapokutana waumini wawili au mtu anapomtembelea mwenzake, alafu ndimi zao zikawa zinamtaja Mungu na fadhila za ahlul baiti, shetani hapati nafasi kati yao, na shetani anatetemeka, anapata kizunguzungu, anapata kizunguzungu mpaka anaondoka, anaomba msaada. Kwa hivyo kumtaja Mungu na kutaja fadhila za ahlul bait. Jambo la nne ni asaumu wa sadaqa, kufunga na kutoa sadaka ni moja ya mambo yanayosaidia kwenye kumfukuza shetani. Jambo la tano ni kuwa na msahafu ndani ya nyumba, wujudul mushafu fil bait, kuwepo msahafu ndani ya nyumba. Mambo haya matano niliyoyataja ni mambo ambayo shetani yanamnyima raha na amani mtu anapoyafanya. Jambo la tatu ambalo ni muhimu mno ni shetani anashindwa wakati gani? Yaani ni wakati gani shetani anashindwa kuwakontroli watu, anakosa nguvu, anafeli? Ni wakati gani? Ni wakati wa mambo matano. Jambo la kwanza, na haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anasema katika hadith, anasema qala iblisi laanahu Allah, Ibilisi anasema Mungu amlani, Khamsatun laysa li fihinna hila wasairu nnasi min qabdati, watu aina tano, watu wanaofanya mambo matano, hao mimi siwawezi kuwadhibiti, lakini watu wote naweza kuwadhibiti. Watu wote naweza kuwatia mkononi, lakini watu wa aina tano au watu wanaofanya mambo matano, hao mimi siwawezi. Mtu wa kwanza, man itasama billahi an niyatin sadiqatin wattakala alayhi fi jamii umurih. Aina ya kwanza, mtu ambaye shetani hawezi ni yule mtu ambaye amekamatana na Mwenyezi Mungu kwa kweli na akamtegemea Mungu katika kila kitu. Ukishakuwa na sifa hiyo, shetani hana nafasi. Pili, waman kathura tasbihuhu fi lailihi wa nahare, na mwenye kumtaja Mungu kwa wingi asubuhi na mchana. Uko kwenye gari una drive, uko kwenye gari unaendesha, unakwenda kazini, unamtaja Mungu. Ulimi wako unataja la ilaha illa Allah, ulimi wako unataja subhanallah, ulimi wako unamswalia Mtume Muhammad, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Uko kazini unabeba maboksi, ukibeba boksi, ukibeba katoni, ukibeba mzigo, unabeba mzigo huku unasema la ilaha illa Allah. Uko barabarani unatembea, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Shetani hakuwezi, hana fursa. La tatu, waman radiya li akhihi almu'min ma yardahu li nafsihi, yule ambaye anaridhia ndugu yake mu'min apate kile anachokiridhia, ipate nafsi yake. Kile ambacho unapenda wewe uwe nacho, ndiyo unampendelea mwenzako awe nacho. Hapo ina maana kidudu kinachoitwa hasadi kimesambaratika, hakipo. La nne, waman lam yajza ala almusiba hatta tusiba, na mtu ambaye hababaiki na matatizo mpaka yamkumbe, na mtu ambaye hakosi raha kwa mitihani inayokuja mpaka itokee. Kuna watu wanaishi kukosa raha na amani. Itakuwaje ikiwa hivi? Itakuwaje mwanangu wa kiume? Itakuwaje kodi ya nyumba? Itakuwaje? Kodi ya nyumba inakuhusu nini? Hata tusiba. Msoleni Mtume Muhammad. Lakini jambo la mwisho, waman radhiya bima qasama Allahu lah wa lam yahtam lirizqih. Allahu akbar. Na mwenye kuridhia kile ambacho Mungu amempa hababaiki. Mungu si yupo? Shekhe wetu Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub Al-Kamadhi, Mwenyezi Mungu amrehemu, amewahi kusema kwamba siku nikisikia Mungu amekufa basi nitalia sana. Yaani siku itakapokuwa Mungu hayupo, hiyo siku hiyo nitalia kweli kweli. Kwa nini? Kwa sababu waman yatawakkala alai fahuwa hasbuh, ukimtegemea Mungu yupo atakupa. Lakini wanadamu si wanaondoka, wanakufa na wana mambo yao. Jambo la kwanza, man i'tasama billah an niyatin sadiqatin wattakala alayhi fi jamii umuri. Al-i'tisamu billah, kukamatana na Mungu, kukamatana kwa ajili ya Mungu, kushikana mkono kwa ajili ya Mungu, al-i'tisam. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi ametumia neno lile lile, wa'tasimu bihablillahi jami'an Wala tafarraqu wa'tasimu bihablillah, kamataneni na kamba ya Mungu, wala tafarraqu, na wala msifarikiane. Moja ya vigezo vya shetani kukosa nafasi ni watu kuwa na al-i'tisamu billah, ni watu kukamatana na Mungu, ni watu kumtanguliza Mungu, ni watu kuwa kitu kimoja kwa ajili ya Mungu. Shetani anapoona kuna mwanya wa kukosekana i'tisam, wa kukosekana mshikamano, mwanya unapokuwepo shetani anapita. Na shetani kwa sababu anacheza na matamanio yetu, anacheza na matamanio yetu, ndiye anayependezesha kwenye macho yetu. Jaribu kuangalia kwenye mitandao ya kijamii, kunapotokea mzozo kati ya mashehe au kati ya madhehebu, angalia wafuatiliaji wanaofuatilia, na angalia unapotoa darsa ya akhlaqi ya kuwaelekeza watu, views watakuwa ni tofauti sana. Kwa nini? Kwa sababu kule kuna ushetani, kule kumekosekana i'tisam, kule shetani ndiyo ana nafasi ya kucheza. Ndugu zangu wapendwa, tusiache fursa, tusimwachie nafasi shetani akatuingia, tusimpe fursa shetani akavunja al-i'tisamu billahi bainana. Man i'tasama billah, mwenye kuwa na i'tisam, watu wakiwa na i'tisam, watu hao shetani hawaingilii hata siku moja. Tusije tukaacha mshikamano na Mungu wetu anavyotuelekeza, tukawatoa hata watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tukawatoa kwenye gurupu la Waislamu kwa sababu tu shetani amepenya ndani. Shetani anaweza kupenya kwa sababu ya kukosa mshikamano kati yenu. Wale ambao ni Waislamu piwa wala hawana tatizo, shetani akaingia kati, mkawatia ila, mkawatia kasoro, ambapo ni Waislamu hawana shaka, hawana tatizo. Sitaki nirudi kwenye historia ya hizi madhehebu unazozisikia, hizi madhehebu nne maarufu. Watu wamechinjana kwa hizi madhehebu nne, watu wamekatwa viungo. Kosa ni lipi? Kosa ni huyu hakunuti, huyu hafanyi hivi. Kwa nini? Kwa sababu i'tisam, mshikamano kwa ajili ya Mungu umeachwa, shetani akapata kijinafasi. Angalia hadithi ya Ibn Manda aliyoipokea kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Iman. Ibn Manda kwenye hadithi anayopokea na sanadi yake ni mujma'un ala sihhatihi, ni hadithi sahihi. Hadithi hii inapokelewa kutoka kwa sahaba mkubwa Umar ibn al-Khattab, ndiye anayepokea. Anasema, bainama nahnu inda rasulillah dhata yawmin idh talaa alaina rajulun shadidu bayadi thiyabi shadidu sawadi ash-sha'ri la nara alayhi athara as-safar wala na'rifuhu hatta jalasa ila rasulillah faasnada rukbatihi ila rukbatayhi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhihi thumma qala ya Muhammad Akhbirni anil islamu mal islam qal an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa tuqima as-salah wa tu'tiya az-zakah wa tasuma ramadan wa tahujja al-bayt in istata'ta ilayhi sabila. Qala sadaqt. Qala Umaru fa'ajibna lah yas'aluhu wa yusaddiquhu.
Muhammad wa al Muhammad salat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Hadithi ndefu kutokana na muda na wakati. Hadithi inasemaje? Alikuja bwana mmoja akakaa mbele za Mtume akamuuliza Uislamu ni nini? Angalia maneno muhimu haya. Huyu bwana aliyekuja anamuuliza Mtume Uislamu ni nini? Akhbirni anil islam, Uislamu ni nini? Akasema Uislamu ni kushuhudia. Mtume anajibu ni kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Huo ndio Uislamu, na kusimamisha swala na kutoa zaka na kufunga Ramadhan na kuhiji Al-Kaaba kwa yule mwenye kuweza. Akasema sadakta. Umar anasema tukashangaa, anamuuliza alafu anasema umesema kweli, yani kama vile ni mwalimu, yani ni Jibrail amekuja kumfundisha. Angalia hadithi ya Ibn Manda ambayo ni mujma'un ala sihhati, inasema mwenye kupiga shahada akaswali, kufunga, kutoa zaka, kuhiji, huyo ni Muislamu. Lakini shetani anapoingia katika jamii, shetani anapoingia katika jamii, anapoingia ndani ya umma, huwa umma unatafuta vijisababu vya kuwatoa hata watu wanaofanya haya wakasema hawa si Waislamu. Sasa huyo ni shetani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimpe nafasi shetani, tusije shetani akatughuri, akatutia ghurur, tukaona nahanu sisi ni wengi na tutashinda, hatuhitaji mtu. La, aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Tusije tukafikia mahala shetani akatuingia tukaona la, sisi ni wengi, hatuwahitaji watu fulani, hatuhitaji gurupu fulani. La, ni makosa makubwa. Kwa nini? Kwa sababu hiyo ni ghururi ya kishetani. Tusije tukamfungulia shetani nafasi akaja akatuambia shetani umoja sio muhimu kwetu. Tusije tukarogwa tukafikia mahala tukaona kwamba la, alwahda, umoja si kitu muhimu hivyo, bali umoja ni nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Umoja ni nguzo tukufu katika nguzo za Kiislamu. Na hii ndiyo rai ya maulamaa wetu, na hii ndiyo rai ya marajii wetu. Al-Imamu Al-Khumaini Al-Azim qaddasallahu asrarahu zakiya, moja katika fatwa zake ni marufuku kwa Shia yoyote anayehudhuria Makka, anayehudhuria Madina siku za hija, akaacha jamaa akaswali peke yake. Marufuku, swala yako haiswihi. Na marajii wengine, Ayatullahi Al-Khamenei na wengineo. Lakini huyu hapa Ayatullahi fil alamin As-Sayyidu Sistani anatamka, anasema wazi wazi, Ahlus Sunna ni nafsi zetu, Ahlus Sunna ni sisi. Hawa ni watu waliojua ahamiyat alwahda, umuhimu wa i'tisam, umuhimu wa umoja. Huwa nakaa najiuliza, ile Irani ambayo asilimia kubwa ni Mashia, Irani ambayo inaongozwa na Mashia, Katiba ya Kishia, madhhabu al-Jaafari ndiyo madhhabu rasmi. Kulikuwa na haja gani ya Khomeini kwenye nchi ya Irani ambayo mashia ni wengi kuwapa kipaumbele ahlu sunna kujenga misikiti, kuwa na uhuru wa kuabudu, bali kuwa na wawakilishi katika mabaraza ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran? Lakini tumeona katika ardhi ya Lebanon, Ayatullah al-Udhma As-Said Muhammad Husaini Fadlullah rahmatullahi ta'ala alayhi, katika wakati wake anamwambia Mufti Khalid, sisi Lebanon hatuhitaji mabaraza mawili, hatuhitaji BAKWATA mbili, BAKWATA ya Masuni na BAKWATA ya Mashia, hatuhitaji. Tunahitajia BAKWATA moja tu ya Waislamu. Na Ayatullah Said Muhammad Husaini Fadlullah kipindi hicho anamwambiaje Mufti Khalid Msuni, tena wewe utakuwa ndio mufti, sisi tutakuwa wasaidizi wako. Naomba salawatu. Kwa hiyo hawa ni watu walioelewa umuhimu wa umoja na kwamba umoja ni nguzo kubwa katika dini ya Uislamu. Lakini mwisho tusije tukarogwa tukaona haya maelewano mazuri tuliyokuwa nayo, hii amani tuliyokuwa nayo, tukarogwa tukarogwa kwa kukarangata wambaranza bwana, kwa kukaranga. Sasa na tukarogwa tukaona huu utulivu tuliokuwa nao, hii amani tuliyokuwa nao, mshikamano, maelewano mazuri, hatubaguani, masuni, mashia, mabohora, tunakaa pamoja. Tusije tukafikia mahala tukaona kwamba hili si jambo muhimu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Kwa hiyo katika mambo ya kupambana na shetani, mmoja ni al-i'tisamu billah, ni wote tukamatane kwa ajili ya Allah. Tukiacha kukamatana, kukapatikana kijimwanya, shetani atapita. Akipita shetani anaanza kutushawishi, lakini yule si anatukana yule, kama anatukana si Muislamu. Eh bwana, mtu anatoka kwenye Uislamu kwa sababu ya kutukana. Hii usulul fiqh inayosomwa iko wapi? Hii istinbat inayosomwa iko wapi? Kutukana kuna mtu taban, nsije nikaeleweka kwamba natetea kutukana, lakini kutukana mtu yoyote asiyekuwa Mtume Muhammad hakumtoi mtu katika Uislamu. Yani hatuwezi kunyanyua kidole fulani anamtukana fulani ni kafir. Na tumepata wapi ujasiri wa kutamka neno kafiri wepesi wepesi? Na katika watu wagumu, nikimalizia, na katika watu wagumu kuwakufurisha Waislamu ni ndugu zetu Ahlus Sunnati wal Jamaa, ni ndugu zetu Al-Ashaira, ni ndugu zetu Al-Maturidiyya. Ni wagumu kumkufurisha mtu. Ndivyo msingi wa itikadi ya Kisuni ulivyojengeka. Si haraka haraka kumwambia mtu kafiri, si kwa wepesi hivyo. Kafiri ni jambo kubwa, kafiri ni jambo zito, kafiri ni neno, si neno la kawaida. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi huu wa Rajab uliogubikwa ni minasaba mingi, namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shetani awe mbali na sisi katika kipindi hiki. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shetani asiwe na nafasi kati ya maduati wetu na mashehe wetu na wahubiri wetu katika mimbari zetu na katika maharib zetu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kuboresha umoja na mshikamano tulikuwa nao kati ya Waislamu. Lakini namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utulivu huu tuliokuwa nao, amani hii tuliyokuwa nayo katika nchi hii ya Tanzania, Mwenyezi Mungu azidi kutupa nguvu na taufiki tuzidi kuienzi na kuiangalia vizuri. Rabbana bismillahir rahmanir rahim inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Astaghfirullah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Ayuha al-ahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Amma ba'du, faqad faza al-muttaqun. Yaqulu al-mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصل على أمير المؤمنين وقائد الغر المحجلين إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدي ومولاي علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
Allahumma salli ala Muhammad.
وصل على التسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم.
Allahumma salli ala Muhammad.
اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين.